Ni biashara iliyobeba misamiati mingi na majina mengi. Wapo wanaoita machinga, lakini wapo wanaoita jua kali, labda ikifanana na mazingira ya kuendesha biashara yenyewe. Bidhaa za mamilioni ya fedha nazishuhudia mikononi mwa machinga, lakini zikitumika katika maisha ya kawaida zaidi.
Miwani inayouza ni ya lenzi na ya kawaida ya urembo. Miwani ya lenzi ni ile miwani ya macho. Kwa mtu anataka miwani ya macho ambayo anataka namba yake 250, unampa 250.
Nazoziuza ni miwani za urembo tu, yaani miwani fulani ambayo ukivaa ukitupia na nguo zako itakuwa katika uhali wa yaani tuseme uwe msafi nini upendeze, si unajua ukitembea ukiwa mtanashati, si unajua inapendeza. Na zingine ni frame za miwani za lens. Kwa mfano let's say amekuja mteja wangu labda ana lens yake anahitaji kupata frame ambayo itakuwa class, kwa ataniona, namtafutia lens, namtafutia frame then ile inachongwa nini.
Yaani wewe unachokiangalia, sababu sina kuona na sura yako jinsi ulivyo na upana wako wa sura, macho yako. Ukija tu mimi nakuwa najua. Hapa tuuzage lens. Sema hapa wanakujaga watu tunawauziaga, tunawapachulia hizo wanaenda kuweka lens wenyewe. Alafu yale tunawauzia kwa bei nafuu ila kwa sababu wanaenda kuweka lens.
Kuna mwingine anafikia kuipenda tu kwamba gasi hii nimeipenda, lakini ukiangalia ina kama mng'aong'ao fulani hivi amazing. Kwa hiyo kidogo inachangia mtu anaielewa, lakini kumbe ina madhara ndani yake.
Mariam Suleiman ni mrembo mwenye umri wa miaka 26. Miongoni mwa haiba zake ni kuvalia miwani. Miwani ambayo kwa mujibu wa maelezo yake amenunua kutoka kwa machinga ama soko la jua kali. Mashaka yalianzia hapa. Kutoka lenzi ya asili ya macho hadi lenzi ya kutengeneza ya miwani bila ushauri wa kitaalam wa daktari.
Yaani ni kosti mambo mengi, kwanza muda, pili hata pesa, tatu yaliniletea mimi mwenyewe madhara mwilini mwangu kwa sababu nilikuwa naumwa na kichwa, macho yananiuma sana ilikuwa. Mimi nawashauri wafuate maelekezo ambayo wanapewa huko hospitalini na wasiwe wanaenda kununua mawani tu mitaani mitaani, yani reja reja tu, wanaona sehemu kunauzwa mawani ya ovyo ovyo, wao wanaenda waache, wao wanaenda mahospitalini wafuate maelekezo yote, kwa sababu zinaleta madhara, kwa sababu zinakuwa hazina vipimo maalum na hazina hata viwango.
Utanashati ninapoushuhudia ukijichomoza mitaani. Sayansi inakuja na darasa lake hapa.
Unakuta anachukua miwani, anajipima tu. Machinga anampa miwani. Sema hapo naona. Hapa naona lakini sioni vizuri. Anampa vingine. Hapo naona, naona sio vizuri. Hapa naona, hapa naona. Kumbe miwani aliyompa ile ni namba kubwa. Labda ni plus 4. Yeye mtu ana umri wa miaka 20, amini ana umri wa miaka labda 50, ambayo miwani mtu mwenye miaka 50 na mtu mwenye miaka 60, miaka 40 zinatofautiana namba hizi. Lakini yule anaponunua kwa machinga, yeye hicho hajui na machinga mwenyewe hajui, anampa tu. Sasa yule akishachukua hiyo miwani anaanza kuitumia, baadaye inamsumbua, inamuumiza kichwa. Basi baada ya muda anaitumia, anapata shida, matokeo yake inabidi aje tena atafute mtaalamu kupima.
Lakini mamilioni ya wateja wa huduma hii wako mitaani. Nini kinawasukuma kupenda miwani kutoka soko la wamachinga?
Muda ule wa kwenda hospitali na mihangaiko ya hapa na pale, kama unavyoelewa, si vijana hivyo yani, lakini hospitali ni nzuri zaidi. Ukweli ndio huo, yani ukweli utabaki kwa ukweli. Unaenda 10,000, 8,000, ile hospitalini ndio kama hivyo 70,000, 120,000, 200,000. Kwa ndio hivyo, tatizo ni bei, sio kwamba kuna issue nyingine mtu hospitali anaogopa, ni bei tu.
Yaani kwamba nilikuwa na miwani kama miwani ambayo nimetoka nao hospitali. Kwa hiyo ile lens baadaye ikaja ikaharibika. Kwa hiyo ilivyoharibika kwa sababu kutokana na gharama ya hospitali kule ni kubwa, natafuta ya mtaani ambayo kidogo ipo chini. Gharama ya hospitali na huku za mtaani ambao unaweza kutafuta lens ni frame ambayo inalingana na ile lens yako.
Labda pengine anataka uwepesi wa kibei. Kumbe pengine anaweza kaambiwa shilingi 10,000, lakini akaenda kule kituoni kwenyewe Ikatizama namba yake, sio anatizama, ikiona namba hii na bei yake hii, kila namba anatizama na bei zao.
Ni utanashati ambao unaacha alama na madhara makubwa kwa viumbe.
Kuna vipimo ambavyo kwa mfano labda unatumia kipimo cha -1 kwa mfano cha miwani, unaweza ukaenda pale machinga akakuuliza shida yako ni nini, ukamwambia mimi huwa sioni vizuri mbali. Machinga akaamua kukupa labda -2. Ukijaribu kuvaa ile miwani ambayo ni -2 utaona clear. Na anaweza pia akakupa kipimo kingine ambacho labda ni -3, bado utaona nacho clear kweli, lakini kipimo chako halisi kumbe ukienda kupima utakuta ni -1. Sasa wewe labda umependa ile frame ambayo ina kipimo cha -2 ama -3, ukachukua moja kati ya hizo, ukachukua ile miwani, ukivaa muda ule ule utaona clear sana, lakini ukishatumia baada ya muda unaanza kupata maumivu ya makali ya kichwa pamoja na macho.
Naam, ni matumaini yangu umepata kufahamu madhara ya kuvaa miwani kiholela. Tukutane darasani katika kipindi kijacho.